Tumerudi tena. Basi bwana, kilichojili huko mitandaoni, clip ambayo ilitrend. Kabla sijakwambia, kabla tujaenda kuiona hiyo clip, labda nikwambie nini kilitokea au kilisababisha mpaka hiyo clip ikawa imesambaa kwa mtandaoni. Mimi nilipata nafasi ya kuongea na mwandishi wa habari wa ITV Richard Steven na kumuuliza nini kilisababisha mpaka mambo yakawa hivyo. Akaniambia kwamba ilikuwa ni migogoro au mgogoro kati ya wananchi na manispaa ya Temeke, migogoro ya ardhi. Hiyo sehemu ilikuwa imeambiwa bwana isijengewe kitu chochote au isifanyiwe kitu chochote, na kesi tayari ilikuwa mahakamani. Lakini wananchi wakaona kuna mchanga unawekwa pale, mafuso yameenda mchanga na mwaga pale, nini tena? Ikabidi wananchi waandamane tena, nini kinataka kufanyika hapa? Lakini kwa utaratibu mzuri kabisa ITV ikawa imefika eneo la tukio na wakaamua sasa kumpigia mkurugenzi wa manispaa ya Temeke simu, na hichi hapa ndo kilichojiri. Twende tukaione hiyo clip. Nadhani nimekuelezea, ukiiona utaelewa.
Zungumza kwa njia ya simu na mkurugenzi wa manispaa Temeke kuzungumzia swala hilo.
We ni nani? Unaweza ukanipigia simu alafu unataka kuja kuniona? We nani?
Nimejitambulisha, nimesema naitwa Richard Steven, ni mwandishi kutoka ITV.
Unaona kuuliza wewe ni nani? Yaani wewe ni level yangu kwamba unaweza ukanipigia simu ukaniambia niko ofisini hapo nije kwangu. Wewe ni level
Yaani nakuomba kama uko ofisini hapo nije.
Mwambie mkurugenzi wako anipigie.
ITV imezungumza.
Ni hatari, ni hatari. Nakuuliza wewe ni level yangu mpaka unipigie simu? Wewe type yangu mpaka unipigie simu? Basi sawa, tukaamua kulileta hapa dada na kuuliza kuwa kiongozi ni sababu ya kuwa na dharau au kuwadharau watu wengine?
Who are you, by the way? Who are you?
Well, unajua uongozi unakuja na vitu vingi sana, na kikubwa ambacho kinakuja na uongozi ni power. Na power ni kitu kibaya sana kikienda kwenye mikono ambayo haiko salama, mikono ambayo si sawa, mikono ambayo haiko tayari kuipokea hiyo power. Power kwa Kiswahili ni nini?
Nguvu.
Nguvu.
Nguvu ile. Yeah, so ile power ukipewa power kama hauko vizuri manne, kama hauna training nzuri, kama hauna kipawa, kama hauna charisma, kama hauna huo uweledi wa kupokea ile nguvu ambayo unapewa, kwa sababu uongozi ni power, unajua eh? Utakuwa vurugu, yani utajiona wewe ndo wewe, utajiona hamna wewe sishikiki mimi, yani naweza kufanya chochote na nini na nini na nini. Na wako viongozi wa namna hiyo kama ambavyo tumeona hapo. Wako viongozi ambao wanaona just because I have power hauna yani wewe level yako ni ndogo sana, mimi siongei na vijitu vya ajabu ajabu, au watu ambao sio tu vijitu vya ajabu, watu ambao hawana hiyo level ambayo niko mimi. Mimi nitaongea na watu wa level yangu tu, kwa sababu wewe na mimi tutaongea nini? Na mimi napata, I'm very fascinated. One of the leaders ambao nawapenda hapa duniani ni Barack Obama. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanasiasa, lakini ana heshimu watu wa rika zote. Yaani Barack Obama ni yule mtu ambaye anaweza akaenda, yani akaenda siku anasema anaenda kuwasalimia wafanyakazi tu kawaida, au labda akapita sema akuta mtu anapiga deki pale, anakaa naye anapiga naye story. Na alisema kama ukisoma na kitabu chake kipya, lakini alisema kwenye bio yake kwamba hakuna watu ambao walikuwa wanampa hamasa ya kufanya kazi, au hakuna watu ambao walikuwa wanamfanyisha ajione kwamba okay, anafanya kitu fulani, au watu ambao wanamuinspire na kummotivate kama wale watu ambao wanafanya kazi za kawaida. Kwa hiyo yeye alivyokuwa Ikulu vile alikuwa anapiga story na wapishi, umeona wale janitors ambao ndio wanapiga deki kule, wale wanaosa, yani wale wale. Yani anapenda hata akienda sema anapenda kuongea na watu wale, kwa sababu anasema wale ndo ambao, yani anasema mimi nawafanyia kazi wale, pamoja na kwamba nakaa kwenye boardroom za watu powerful kwenye dunia, lakini wale ndo ambao wanajua nini kinaendelea kwenye nchi. Kwa hiyo wale mimi ndo nilikuwa kwa sababu mimi ndo naheshimu, yani nikikaa nao nikiongeaga nao wale najisikia vizuri na kuwa inspired na motivated kwenda kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo uongozi haimaanishi kwamba ndio udharau watu wengine, kwa sababu huwezi kujua huyo mtu mwingine mwenye level ya chini nini na nini na nini anaweza akakupatia.
Kabisa. Kuna sentence inasema to be a leader it needs talent, kwamba kuwa kiongozi kunahitaji kipaji cha hali ya juu, na kipaji hicho uwe nacho kutoka moyoni, katika akili yako, umezaliwa nacho, wewe tayari ni kiongozi. Yaani the way unavyoishi unaweza kuwa kiongozi. Hata ukipewa madaraka, yale madaraka yako hutoyatumia vibaya. Mwingine anasahau kwamba madaraka ni cheo tu, kwamba mwanzo wewe ulikuwa fulani, ulikuwa mwanne wewe.
Sasa hivi mtangazaji wa EastAfricaTV, hukuzaliwa na utangazaji wako, isipokuwa upo katika stream ambayo Mwenyezi Mungu amekupitisha kwamba umetoka hapa, umekuja hapa, umefikia hapa. Kwa hiyo tusijisahau kwamba huo uongozi ambao leo niko nao mimi pengine hapa, basi kesho pia sina.
Yeah. Yeah.
Na kuwa kiongozi, yani wewe sio malaika, wewe ni binadamu kama binadamu mwingine ambaye anafagia, kama binadamu mwingine ambaye anazibua choo, na wewe pia vile vile, kwa sababu nyote mnakwenda haja moja. Hakuna anayetoa keki wala hakuna anayetoa juice, wote mnatoa haja moja na inanuka. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ifikie hatua tujifunze hii nafasi niliyokuwa nayo, basi ndio umdharau mtu.
Tumeelewa.
Hii nafasi uliokuwa nayo ndio una watu tena visokolo kinywa pecha lelo bechede fikara fikara futo na mwisho wala mvuke.
Yeah.
Wangapi walikuwa juu lakini sasa hivi wako chini?
True.
Wako wapi? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema aliyekuwa juu usimfuate,
True.
Mkoje chini.
mngoje chini, ipo siku ataanguka. Sasa ndio umeshaanguka, mbaki tena uso mdogo kama Plutoni, macho pukupuku, utafikiri umemwona nyoka. Unafanyaje? Na yule ambaye leo ulikuwa unamdharau, akaribu bwana, mnakutana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye anampandisha daraja, anakuwa yuko juu, wewe unakuwa tena kifagio. Kitu gani?
Yeah.
Utautazama, utauweka wapi uso wako?
Ndio.
Utawaambia nini watu, ndugu yangu? Kwa hiyo ifike hatua sasa tuseme na nafsi zetu, tuseme na vyeo vyetu ambavyo tulivyokuwa navyo, tusivibebe kichwani.
Mimi nadhani kuwa kiongozi sio kudharau watu. Dharau ni mtu anazaliwa nayo. Kimfano kuna kiongozi mmoja alikuwa ni diwani wa Kijichi, lakini
Hebu mumtaje. Tuendelee.
alikuwa ni diwani wa Kijichi, alikuwa ni mtu mzuri, yani
Alimkwaza.
Ah, okay.
alikuwa ni mtu mzuri, anacheka na wananchi, akikuta watu wamekaa pale anashuka kwenye gari anawasalimia. Lakini mwaka huu amefeli, hajapita, kafeli. Bado wananchi wanampokea vile kwa sababu ndivyo alivyo, yani hana dharau, ni yuko hivyo hivyo, amezaliwa hivyo. Kwa hiyo dharau ni mtu anazaliwa nayo, alafu akipata sasa inazidi mara mbili yake. Sio kwamba eti amepata uongozi ndo anakuwa na dharau huku chini ya kuwa nayo. Dharau mtu anazaliwa nayo, alafu anapopata inakuwa kubwa zaidi. Na kama mtu hajazaliwa na dharau, hawezi kuwa na dharau hata anapopata. Boke leo wewe tuseme ulivyokuwa mtoto na sasa hivi kuna utofauti wa tabia yako, tutasema hizi tabia nyingine, lakini kama ulikuwa una roho nzuri toka huko mtoto, bado utakuwa nayo hivyo hivyo, huwezi ukabadilika. Lakini kama ulikuwa una roho ya ushetani, roho ya uuaji toka huko mtoto, basi unakuwa nayo hivyo hivyo, huwezi ukabadilika. Kwa hiyo mimi nakataa hii kusema eti mtu anapokuwa kiongozi ndo anakuwa na dharau, sio kweli.
Yeah.
Inategemea, kuna nyingine unasema mamsikini akipata maungo uliambwata. Yaani kwamba haikuwa hana, mnamuona mtu mzuri.
Pata hela tujue tabia yako.
Ngoja sasa kaja kupata. Mama, huyu si ndio yule mtu huyu?
Power.
Lakini
Huyu si ndio hivi huyu?
Power.
anaonekanaga tu mtu unamuona mpaka unasema
No, no, no.
Mwisho wa siku
huyu siku akija
Listen.
unajiuliza.
kupata atasumbua.
Hiyo no, no, no. Hiyo inaitwa power, kwamba utakapopata pata hela tujue tabia yako, power. Unajua hela ni power.
Ewa, sodakta.
Unaelewa? Hela ni nguvu. When you kwamba I have money now I can do anything. Ndio hapo
Hapo ndo najua upande wa pili wa kila mtu.
Najua tabia yako.
tunajua sasa tabia yako.
Lakini inategemea tu bwana, mtu
Haya, upande wako wa pili
Maya sasa ulikuwepo.
unamuona
uliojificha.
True, I understand, yes.
toka maskini unamuona
Ni kweli kweli, lakini ndo hivyo. Yaani hivyo ya, ndo hivyo.
ndio hivyo yani. Una la kutuambia Boke?
Sina tu nawakumbusha kwamba dada zinakuja kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya maji ya Kilimanjaro, na kila siku nasema kuna maji na kuna maji ya Kilimanjaro. Lakini kwa wale leo Professional Monday, jamani, nawakumbusha tena na tena na tena kwa wale ambao wanataka kusoma, wanataka kupata ujuzi, the Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kiko Sinza, Mapambano na Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kinatangaza nafasi za masomo, kwa hiyo kimbieni sana sana kwa kozi zifuatazo. Kuna IT, kuna Business Administration, kuna Procurement and Supply, kuna Hotel Management na Front Office. Na pia kuna kozi fupi fupi, kuna kozi za umeme, kuna kozi za TV production, kuna kozi za CCTV camera, kuna kozi za kompyuta. Hizi ni fupi kama unataka kusoma. Hapa ni certificate pamoja na diploma. Ada ni nafuu, naambia kila siku, lakini uzuri ni kwamba unaweza ukalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo usihofu. Na kama unataka unaweza ukimaliza diploma certificate ukaendelea na masomo yako ya chuo kikuu. Chuo kimesajiliwa na NACTE na unaweza ukapokelewa cheti chako popote pale, whether unataka kuendelea na degree au unataka kuendelea na masomo mengine ya juu zaidi. Kama unataka kuajiriwa au kujiajiri, hii ni sehemu nzuri sana ya wewe kwenda kupata ujuzi. The Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Naomba upige namba hizi kupata maelezo zaidi: 0754 864 361 au 0715 0758 40.
Na mimi nakukumbusha tena usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube EastAfricaTV, lakini kulike page yetu Facebook EastAfricaTV, na unaweza ukadondosha makomenti yako kama yote Instagram kule EastAfricaTV. Tunaenda mapumziko, tukirudi hapa tunarudi na soga ya pili.